Ashuhada hawafi, mashuhada hawafi, watu kuokufa kwa ajili ya Allah hawafi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Enyi mlioamini, je, ni kujulisheni juu ya biashara ambayo mkiifanya biashara hiyo mtaokoka na adhabu kali? Mabwana, nani hataki kuokoka na adhabu kali? Hakuna hata mmoja ambaye hataki kuokoka na adhabu za Allah. Yule anayefanya maasi, yule mshirikina, yule kafiri, wote hawataki kupata adhabu za Allah. Lakini kuna biashara ambayo tukifanya biashara hiyo Allah atatuokoa na adhabu kali. Adhabu kali ipi? Biashara gani hiyo? Allah katupa biashara, ikisha akatufahamisha biashara, ikisha akatupa na mtaji wa kufanya hiyo biashara. Mtaji wa kufanya biashara hiyo, kwanza tuminuna billahi, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuli, baadaye muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukasema mimi naamini Mungu lakini humfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado hujakamilisha imani yako. Ili imani yako ikamilike, lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na mpiganie jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa nini Allah akatanguliza mali? Wanadamu ni wazito kutoa mali zao kwa ajili ya dini, wako tayari kutoa mali zao, walipie vingamuzi 99,000, 45,000 kwa ajili asikose mechi ya Yanga na Simba, kwa ajili asikose nani season ya Sultan na season nyingi mengi mengi minaye. Yuko tayari kulipia kadi yake ya chama, yuko tayari kulipia kadi yake ya chama ya chama cha mpira, iwe chama cha siasa. Lakini ukimwambia toa 500 kwa ajili ya Allah, tutangaze dini ya Allah, ili dini ya Allah iende mbele, anakuwa mzito mwanadamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo biashara yetu kwa watu na adhabu kali akasema biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo kwenu ni bora, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua. Lakini kama hamjui mtaona hakuna ubora. Hiyo ndio biashara, kwa sababu yaghfir lakum dhunubakum, mnasamehewa madhambi yenu, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na mnaingizwa katika janna ambayo inafanyaje? Chini yake mnapita mito, inapita mito. Kwa hiyo jihad fi sabilillah ndiyo iliyokusudiwa katika aya ile. Mbele akasema wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib, na jengine mtapata mnalolipenda ni nusra inayotoka kwa Allah na fathun qarib. Na fath maana yake ufunguzi, mtafunguliwa miji nyinyi mkimwamini Allah kisawasawa na mkapigania jihad. Jihadi ya leo ni jihadi ya dawa, jihadi ya silaha. Vita vilivyokuwapo leo ni vita baridi, vita vya kutumia akili. Leo kafiri hatumii silaha kukupiga vita wewe, atatumia silaha kukuharibia mji wako. Ushaujenga vizuri, mashallah, Nuru Huda tunataka utujenge msikiti wa gorofa. Nuru Huda ile pale madrasa inakuja ya gorofa. Ukienda kule Dr. Mwinyi anajitahidi kujenga magorofa magorofa. Tukisema tulete silaha tupigane jihadi ya vita, miji yote itafanya jitaharibika na tutakuwa wakimbizi, tutakimbilia tunakoenda hatukujui, tutakimbia watu wetu, kila mmoja tafrani. Tukileta jihadi ya vita. Mzungu kafiri kaleta silaha kukuharibia tu miji yako. Piga na jihad ya nafsi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia maswahaba, leo tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaenda kwenye jihadi kubwa. Jihadi kubwa ni jihadu nafsi, jihadi ambayo inapigana na viumbe ambavyo huvioni, nafsi yako mwenyewe. Inna nafsa la amaratu bisu, hakika ya nafsi inaamrisha maovu, inaamrisha machafu. Sasa unatakiwa uipambane nayo nafsi yako isiamrishe machafu. Na shaitan pia na yeye anakuhimiza uwafanye machafu na humuoni. Utaambia kanishawishi shetani, wewe umemwona shetani akaja kukushawishi. Sasa huyo ndo unatakiwa upambane naye. Hiyo ni jihadi kubwa zaidi kuliko jihadi ile ya silaha. Jihadi ya silaha inakuja kuutetea Uislamu, jihadu nafsi inakuja kuupeleka Uislamu, kuutangaza Uislamu. Na ndio maana watu wakubwa wakubwa akiwamo Imam Hassan al-Banna wamepata shahada zao kwa kufanya dawa tu.
Sheikh Muhammad nani Aboud Rogo amefanya shahada zao kwa kufanya dawa tu. Sheikh Muhammad Abdul Hamid Kishki naye amefanya dawa mpaka Allah akamfisha katika sijida. Amesujudu, watu anasubiri, anasalisha, Allah akamchukulia pale pale roho yake huku anasujudu. Anafufuliwa huku anasujudu. Kifo gani kifo kitukufu kama hicho? Mimi na wewe hatukitaki kifo hicho. Tutakipataje wakati tumeiacha Qur'an? Ili tukiweze kupata vifo vitukufu kama hivyo, turudi kwenye Qur'an. Tuisome Qur'an kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa Kiarabu sawa, lakini pia tusome kwa lugha yetu ya Kiswahili, ndio tutajua Allah akatuamrisha nini. Unajua mpaka leo wazungu wameshindwa kuwaingilia Waarabu katika kuharibu mfumo wao wa tawala, kwa sababu Waarabu wanakifahamu Qur'an kwa lugha yao. Ile Qur'anan lisanan arabiyyan mubin imekuja kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa iko wazi kabisa, na ndio maana wameshindwa kuwaharibia. Walikuwa wameharibiwa ni hao Waarabu wa Afrika, kina Libya, kina Morocco, kina sijui kina Syria, nani hao tulipaka nao, kina Misri, hao ndio wanachafuliwa. Nani Muammar bin Gaddafi, Muammar Gaddafi alikuwa ameshauimarisha mji vizuri kafiri, na alikuwa anataka kuisaidia Afrika, kuikomboa Afrika dhidi ya utumwa. Akauona utumwa uliokuwepo. Utumwa mabwana haujaondoka huko pale pale, na utumwa wa sasa hivi ni mbaya zaidi, kwa sababu hao vibaraka wao ndo tunawaita viongozi wetu. Walio wengi viongozi wa Afrika ni vibaraka wa wazungu wote, si huyo Mtanganyika mnitaka aondoke, si wote, si wote ni vibaraka wa wazungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu alaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Hao nyinyi mnawafanya marafiki makafiri, wakikushindeni kwenye vita wanakuwa maadui zenu na wanawakunjulia mikono yenu pamoja na ndimi zao, na kwa uovu, na wanapenda muwe maadui. Wanapenda muwe maadui vipi? Hii ni mada nyingine refu kabisa, jinsi makafiri wanavyopenda tume adui. Nitaweteza kwa ufupi mambo mawili matatu. Swala la riba wao wameita interest, wamebadilisha interest, wamekata riba. Swala la kamari wameita betting, vijana wote wako huko mpaka kina Diamond wametunga Wasafi Beti. Umenifahamu? Swala la zinaa wameita mapenzi, wakasema sasa usiwe na mapenzi wengi ili kuepusha zinaa. Sisi Waislamu tumewakiwa wake wanne na hatupata hata ukimwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9 na kaoa 11 na hajapata hata tatizo lolote linaloitwa la zinaa. Ili ukimwi uondoke lazima watu waoe, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Na mambo mengineyo. Na haya masuala ya mkopo, mpaka watoto wetu wakishafaulu form 4, form 6 pale wanapewa mkopo. Mtoto anakuambia mimi nimefaulu form 4 lakini siwezi kwenda chuo au nani kwa sababu sina pesa nyumbani, mzazi hana uwezo wa kunisomesha, mapesa mengi ya kulipia chuo, inabidi nikajitahidi form 6 nipate mkopo. Akishafika form 6 anapatiwa mkopo wa riba. Mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Khatim, yuko Pemba siku ya Kinyesini, anasomesha, ananiambia Hassan, mimi tokea nimeajiriwa nalipa mkopo mpaka sasa hivi sijaumaliza. Maana kila ukichelewa kuulipa unafanyaje? Unaongezeka. Subhanallah, riba. Nyinyi wenyewe watoto wenu mnawasomesha kwa mkopo wa riba. Makafiri sawa, hata wakopesha kwa riba, basi na nyie pia mnakopeshana kwa riba. Waislamu kwa Waislamu mnakopeshana kwa riba. Subhana, riba amekataza Allah na amesema Allah anayekula riba ametangaza uadui na Allah. Wewe unauweza uadui vita na Allah? Unaviweza vita Allah una nani riba? Na anayekula riba haendelei, haendelei, kata haendelei. Siku zote nchi zetu za Kiafrika zitaitwa nchi zinazoendelea kwa sababu zinakopeshwa mikopo ya riba. Hazitoendelea maisha yake mpaka zitakapojiepusha na masuala ya riba. Watafanyaje? Tuwafahamishe, kwa sababu sio wakosoe kisha baadaye huwafahamishi. Cha kwanza wawekeze nguvu zao kwenye kilimo, sio kilimo cha mboga mboga, sio kilimo cha tungule. Leo kwetu Afrika au Tanzania, makampuni yote unayojua wewe ya kizungu yanayokuja kuleta, yanayosupport kilimo, sijui Taha, sijui Feed the Future, sijui AgriConnect, yote miradi yote umefahamu, inakuja kushughulikia masuala ya nani, kilimo cha mboga mboga. Wanaacha kulima kilimo cha chakula. Mimi nishafuata wazi wa support kulima chakula mpunga. Wakisema tumeambiwa na hao waliotuletea hizo pesa zao tusisapoti mambo ya chakula, tusapoti mambo ya mboga mboga. Kwa nini? Wewe mboga mboga unaweza kuhifadhi tungule, unaweza ukahifadhi baada ya miezi miwili? Huwezi, bali si miezi miwili tu, siku tatu tano haikai tungule, wiki tu inakuwa ishaanza kuharibika. Mpunga je, ukiwacha kwenye mashuke yake unakaa zaidi ya miaka. Na ndio maana Nabii Yusuf alayhi salam alipoiota ile ndoto akamwambia, sikilizeni, itakuja miaka 7 nyinyi mtalima vya kutosha, na itakuja miaka 7 itafanyaje? Kilimo kimezungumzwa kwenye Qur'an. Ikisha baadaye unakuja kusema hii elimu ya mazingira haituhusu sisi, wakati imetoka kwenye Qur'an.
Kwamba miaka 7 itakuwa kuja mtakuja njaa. Kwa hiyo ile miaka ya mwanzo 7 limeni chakula cha kutosha, kiacheni kwenye mashuke yake, msije mkakikoboa. Mkikikoboa mshakiharibu. Leo mchele ukiukoboa tu unawekewa expire date 2021, expire date yake 2023. Huwezi kukaa hivyo na njaa, huwezi kuondoa njaa kwa njia hiyo. Ikiwa tunataka tufanyeje, tufanikiwe, kwanza tulime chakula, mashamba yapotele, tulime chakula cha kutosha. Tukishalima chakula cha kutosha, ishaondoka njaa. Rais atatembea bila hata kingwerungweru. Watu hawana njaa, kwani ni wawe na shaka nao, wawe na uwe na huna amani nao? Kwa hiyo walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Leo wanaendeshwa uchi dada zetu, wameletewa mpira wakaambiwa na wao waingie kwenye mpira. Ukienda pale Amani chini ya uwanja mpira pale nani hivi wanaitwaje, karibu na skuli pana kiwanja pale, unakuta wanawake wamevaa vibukta, wengine wamevaa suruali na v-t-shirt, wamebana, wanacheza mpira na wao. Unaweza hizi timu za vikosi, nikamwambia mbona mnavaa hivyo tofauti? Wanasema hivi ndio maadili ya kazi zetu. Wameendeshwa uchi. Hao watakwenda kutuingiza motoni. Uadui utakuja kudhihiri, ushahukumiwa uingie janna, ushahukumiwa uingie janna. Unaambiwa wewe bwana, wewe mama zako ulizotenda wewe nenda zako janna. Atakuja mke wako, atakuja mtoto wako, atamwambia ya Rabbi, huyo ndo alokuwa msimamizi wangu mimi duniani. Kwa mimi sikufanya vizuri kwa sababu hakunisimamia vizuri. Umemhukumiaje yeye janna, mimi ukanihukumia niingie motoni? Utaulizwa kweli bwana, huyo ndo alikuwa msimamizi wako. Nani kweli? Bali insana wala nafsihi basira. Iqra kitabaka kafa binafsika hasiba. Soma kitabu chako wewe, nafsi yako mwenyewe ni yenye kujihisabu. Pale ndo uadui utadhihiri, maana huna cha kukombolea. Leo ukipelekwa mahakamani utatoa hongo ili usifungwe, lakini huko hakuna hongo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Siku hiyo haitofaa mtu mali yake wala alichokichuma wala watoto wake, isipokuwa atakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa msafi, moyo msafi unapatikana kwa nafsi almutmainna. Nafsi almutmainna inaombwa kwa Allah. Nabii Ibrahim alayhi salam aliomba apate nafsi almutmainna. Alimwambia ya Rabbi, nionyeshe unavyofufua. Akaulizwa huamini? Akasema naamini, lakini nataka nafsi yangu ipate itulie, iwe nafsi almutmainna. Akaambia basi tulia, fuga ndege. Ukishafuga yale ndege waite majina, ukishawaita majina wakate kate viungo vyao, baadaye wachinje, ukishakata viungo vichanganye vile viungo waweke juu ya jabali sehemu, ikishawaite kwa majina yao. Alivyowaita akaona wamekuja wale ndege, wamefufuka vile viungo vyote, kila kiungo kimeenda katika nani yake, wakaja wale ndege. Akasema sasa nitakuwa bado nimetulia. Watu wa Nabii Musa Isa na wao wakamwambia Musa Isa alayhi salam, Isa binti nani mwana wa Maryam alayhi salam, mwombe Mola wako atuteremshie meza kutoka mbinguni, Suratul Maida, yenye chakula tutulie, ili tupate tufanyeje, zitulie nafsi zetu. Akawauliza ittaqillaha in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mnamuogopa Allah, ikiwa nani, muogopeni Allah ikiwa nyinyi mnamuamini, ikiwa nyinyi ni waumini kweli kweli muogope. Akamwambia si kwamba hatumuogopi hivyo Allah, tunataka nafsi zetu zitulie, tumwabudu Allah kwa utulivu kabisa. Akafanyeje? Akaombea dua Allah kiteremshe chakula, akamwambia nitawateremshia meza mimi, lakini ateke kuja kukufuru baada ya kushaiteremsha hiyo meza ya chakula, nitamwadhibu adhabu kali, sijai kumwadhibu mtu yoyote. Hawa Wakristo wanaitwa leo wataadhibiwa adhabu kali kuliko watu wote, kwa sababu wameteremshiwa hoja. Bali hawa wanaiga tu wale waliokuwa hapo zamani, wameteremshiwa hoja za wazi wazi, wakajua kwamba huu ni ukweli, wakaupinga, wakarejeshwa. Sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatukataza tusimwombe mambo mazito mtume wetu, msimuombe mambo mazito mtume wenu kama alivyomuomba watu wa Musa. Watu wa Musa, Nabii Musa yeye mwenyewe alitaka apate nafsi mutmainna, akamwambia ya Rabbi, nioneshe nikuone, nakusikia tu kila siku, nataka nikuone. Akamwambia lan tarani, hutoniona. Akamwambia nioneshe hivyo basi, kama unataka unione, angalia ule mlima. Ukiangalia, ukitulia makazi yake, mahala pake pale pale ulivyo, ilikuwa ni jabal kubwa. Tukizungumzia mlima kama mlima Kilimanjaro, ukibakia vile vile Kilimanjaro, na ilikuwa ni huko wapi? Palestina, Israeli. Ukibakia vile vile, basi mimi utaweza kuniona. Wala Allah hajaanza hata kuja ule mlima tu. Baada ya kusikia kauli ile ya Allah, ulitawanyika ukawa vumbi vumbi pale pale. Nabii Musa akazimia naye. Alivyozinduka akasema, ya Rabbi, nishakuamini na mimi nitakuwa wa kwanza katika Waislamu, mimi nitakuwa wa kwanza kukuamini, haki yako kukuamini. Kwani naliomba ile, anataka nafsi yake itulie.
Na wewe muombe Mola wako akuonyeshe jambo ambalo litaifanya nafsi yako itulie. Alhamdulillah, kuna watu kwa Allah kashawaonyesha hayo mambo hapa hapa, kushawaonyesha mambo ambayo hawayaoni watu wengine na nafsi zao zimetulia. Na wewe muombe Allah akuonyeshe, na adhkari ya alhamdulillah itakusababisha uone mambo ambayo Allah hawaoneshi watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qul alhamdulillah sayurikum min ayatihi fata'rifunaha. Nasema alhamdulillah, atakuonyesha ishara zake na utazitambua kwamba hizi ni ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na Mola wako hajaghafilika juu ya yale mnayofanya. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au iliyowamiliki mikono yao. Faman ibtagha wara dhalika faulaika humul adun, mwenye kutaka kinyume na hayo huyo amechupa mipaka, amechupa mipaka, amekuwa nje ya utawala wa Allah. Allah hana dhamana naye, kitakachomfika hakiko katika lawama ya Allah subhanahu na bali Allah halaumiwi. Maana yake kila mfalme ana mpaka. Dr. Mwinyi ana mipaka yake. Ukivuka nje ya nchi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi hana usalama wako, au Dr. Samia hana nani ya usalama wako kwako wewe. Utakuwa umeshavuka nje, utakuwa uko mipakani. Na ndio maana kumewekwa askari wa mipakani. Huruhusiwi kuingia huko, kuvuka mpaka bila kuwa na vibali vya sheria, kwa sababu ukivuka yule kiongozi wa huku dhamana ya usalama wako hanao tena. Ndio Allah akasema faulaika humul adun, hao ndio walichupa mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mfalme ana mipaka na Allah ana mipaka yake. Mipaka ya Allah ni yale ambayo kayaharamisha. Ukilifanya jambo Allah ambalo ameliharamisha, wewe umeingia katika utawala wa shetani, na shetani atakupeleka motoni. Allah hatakuwa na salama na wewe. Ya nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ewe nafsi uliotulia, rejea kwa Mola wako, hakika ukiwa wewe umeridhia na yeye ameridhika na wewe, ingia katika waja wangu na ingia janna. Hiyo ndio nafsul mutmainna. Tumuombe Allah tujalie tuwe nafsul mutmainna. Nafsi zimegawika tatu: nafsi amaratu bisui, nafsul mutmainna wa nafsul lawama. Siku nyingine inshallah tutakuja kueleza nini hizo nafsi tatu. Walladhina hum lifurujihim hafizun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha ara dhalika fa ulaika humul adun. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Amana ya kwanza mabwana ni dini. Amana ya kwanza ni baina yako wewe na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ahzab aya kabla ya mwisho anasema inna aradna al-amanata fi samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insana wa innahu kana insanu innahu kana dhaluman jahula. Hakika kwa hakika kabisa, bila ya shaka yoyote, tulimpelekea amana mbingu akakataa, ardhi ikakataa, majabali milima ikakataa kuibeba amana, amana ya dini. Fa ashfaqna minha, wakaogopa pia, walikataa kuibeba na wakaogopa, akasema ya Rabbi, kama ni kukuabudu sisi tutakuabudu, tutakutakasa. Yusabbihu ma fi samawati ma fil ardh, vinamtakasa vilivyokuwa ardhini na mbinguni, bali mbingu na ardhi vivyote na majabali vyote vinamtakasa, vinatii amri zao. Lakini walikataa kubeba amana ya dini, kwamba uwekwe moto kwa atakaye asi, uwekwe janna kwa atakayetii amri za Allah. Mbingu ilikataa, ardhi ikakataa, na milima ikakataa. Wahamalaha al-insana insanu waka innahu kana dhaluman jahula, tukambebesha mwanadamu, hakika yeye ni mjinga, amejidhulumu na ni mjinga. Baada ya kushaibeba dini akasahau kutekeleza amana ya dini, akajua kaletwa duniani kwa ajili ya maisha ya dunia tu, kwa ajili ya chama chake tu, akafanya juhudi chama chake kibaki kwenye utawala milele, akafanya juhudi chama chake kiingie nacho kwenye utawala, akafanya juhudi timu yake ya mpira ipate, akasajili kutoka wachezaji Ulaya akachukua Afrika, ili mradi timu yake ishinde timu ya nyingine. Akasahau kapewa amana ya dini, akatajirishwa, akaja na club za mipira, akatengeza club za mipira. Muislamu huyo akatumia fedha zake nyingi kuwekeza kwenye mpira, tena atangaza biashara.
Biashara zake, huku Waislamu wenzake wanakufa njaa, Waislamu wenzake wanataka kwenda hija, hawana fedha. Baada ya pesa zile azipeleke kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu waende haji, kuondoa ufakiri katika Uislamu, bali anazitumia katika kuupiga vita Uislamu. Subhanallah. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Mabwana, sifa ya mwisho anasema Allah, walladhina hum an salatihim yuhafidhun, na wale ambao juu ya sala zao wanazihifadhi. Sala zao wanazihifadhi. Sala ni maombi, sala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo mawasiliano yale yahifadhi, yasiingiliwe na kitu chochote chengine. Usifanye machafu. Ukiona sali usifanye zinaa. Ukiona sali usifanye yale ambayo Allah ameharamisha. Usibeti, Muislamu huruhusiwi kubeti. Kubeti haram, haram, haram. Hata iitwe beti ni kamari, kamari haram. Riba ni haramu, hata iwe nafuu, riba ni haramu. Musiwakopeshe watoto wenu wa Kiislamu mikopo ya riba. Musikope mikopo ya riba. Mna haja ya kutengeza miji yenu, waelekeeni nchi za Waislamu, waambieni wakukopesheni bila ya riba. Nendeni Iran, nendeni Saudia, nendeni Oman, waambieni ya mabenki ya Kiislamu kule, nendeni Qatar, waambieni wakukopesheni bila ya riba, watawakopesha ndugu zenu wale Waislamu. Msiogope kukopeshwa na Arabu, wanawapenda ndugu zenu. Leo mnaenda kwa makafiri, mnaenda World Bank. World Bank hawezi kukukopesha bila riba, kwa sababu anataka umpinge Mola wako, na ndio maana atakukopesha kwa riba. Walladhina hum an salatihim yuhafidhun, mawasiliano baina Mola wao wanayahifadhi. Just imagine wewe unazungumza na Dr. Mwinyi au Dr. Samia au mkuu yoyote miongoni mwa wakuu, ikisha ukawa una chat, unafikiri atakuelewa? Atakwambia kama unataka kuchati nenda zako nje, kwa sababu umeingiliza, hukuyahifadhi mazungumzo baina yake yeye na wewe. Hivi Allah, kwa nini tunayaingilia mazungumzo yake na yeye kwa kufanya machafu? Lazima sala zetu tuzihifadhi, tuzihifadhi zikamilike, tuzijue, tuzisome, tujue hapa panazungumzwa nini. Na ukijua unachokizungumza ndani ya sala, akisoma imam sura ndefu, usiseme kasoma sura ndefu, ujue anazungumza nini. Pengine pale unaamrishwa jambo wewe hulijui, au unaamrishwa jambo unalifanya wewe na Allah kalikataza, wewe unasema imam kairefusha sala, mimi nina haraka. Mimi una haraka kwenye sala, una haraka, unaharakia wapi? Dunia hii itaisha hata uiharakie vipi? Mmoja wanazuoni anasema, falsafa anasema dunia ni na binadamu ni sasa na kivuli na binadamu. Kivuli kikifuatia kinakukimbia, lakini ukiwa hukikishughulikii kinakufanya kinakufuata. Hiyo ndo dunia. Dunia ukikimbilia itakukimbiza, ukiipuuza itakufuata wewe. Utaiona imekuja hapa, imekuja hapa, imekuja hapa. Hiyo ndo dunia. Walladhina hum an salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Wanarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndo watakaorithi pepo ya Firdausi. Humo ndani ya Firdausi watabaki milele, hakuna kutoka. Bado mwanadamu haijakujia ibra tu kwamba mimi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaniambia nijiandae nayo nitaenda kuishi milele. Ikiwa ni motoni, motoni milele, ikiwa ni peponi, peponi milele. Wako walikuja kusema baadhi ambao waliotamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah watatoka motoni, lakini wengine wana misimamo mikali, miongoni mwao mie, hakuingia motoni hutoki. Usijaribu, fanya mema ukaingie peponi. Usitake uingie motoni kisha utegemee msamaha. Ukishaingia peponi hutoki mabwana. Hakuna aya hata moja katika Qur'ani nzima iliyokuja ikasema kwamba watakoingia motoni watatoka, watakoingia peponi watatoka. Maki aya zote khalidina fiha abada, khalidina fa. Na aya moja ikasema wale watakaofanya mema wataingia motoni, watadumu humo muda ambao za kudumu ardhi na mbingu. Ikisha akaja tena akasema watakaoingia motoni watadumu humo muda ambao watakudumu ardhi na mbingu. Swali, kwa hiyo wale wa motoni na peponi nao watatoka muda wa kudumu ardhi na mbingu? Manaki hakuna kutoka motoni. Tujitahadhari. Hizo ndo sifa sita za watu ambao wataingia Firdaus al-A'la, wataenda kukaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pepo ina daraja division 1. Watoto wanasoma nataka division 1 wafaulu vizuri, si ndio? Na Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake kaika daraja division 1. Sifa ya kwanza, wa alladhina hum qad aflaha almu'minun.
Kwanza uwe muumini. Tumeelezea muumini ni vipi. Walladhina hum fi salatihim khashiun, wale ambao katika sala zao wananyenyekea. Ya pili, walladhina hum anil laghwi muridhun, ambao katika sala zao nani mambo ya kipuzi wanajiepusha nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao sala zaka wanatekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim au mamalakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha dhalika fa ulaika humul adun. Akaendelea kusema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Ya tano, wale ambao ahadi zao na amana zao wanazitekeleza. Amana ya kwanza ni dini na zile tunazoaminiana sisi na sisi, lakini ya kwanza ni dini uliofungamana wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema ya sita, walladhina hum an salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika kuitafuta janna yake. Tumuombe Allah awape wepesi viongozi wetu, aziongoe nyoyo za viongozi wetu, au tie nguvu Uislamu kwa kuziongoa nyoyo za viongozi wetu. Ya Rabbi, utie nguvu Uislamu ndani ya Zanzibar kwa kuiongoa nyoyo ya Dr. Hussein Mwinyi. Ya Rabbi, utie nguvu Uislamu ndani ya Tanzania kwa kuiongoa nyoyo ya Dr. Samia. Wawepesishie mambo yao, wasamehe makosa yao, walipokosea wasamehe, walipopatia wazidishie, waongoe wao, wafanyie sahal wao, wepesi wao. Ukiwafanyia sahal wao, huku chini ni rahisi kutekelezeka dini yako. Leo wamekataza mfuko wa suma, lakini wanashindwa kukataza zinaa. Leo wamekataza kadha wa kadha, lakini wanashindwa kukataza amri zako. Wafanyie wepesi Allah wakukumbuke, na asipokukumbuka Allah, wewe umesema utaleta viumbe wapi ambao watakupenda na wanapenda na hawaogopi lawama za kunywa. Walete hao viumbe, pengine miongoni mwao ni sisi au waliokuwa hapo juu ya migongo yetu. Allah walete, umri umeshafika, wakati umeshafika. Allah anasema haujafika tu wakati wa mwanadamu kuogopa kile ambacho amekileta na kumwogopa Allah na kile ambacho amekiteremsha. Alam yaani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillahi wa ma nazala minal haqi. Ya Rabbi, umeshafika wakati. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie miji yetu. Ya Rabbi, tuondoshe matatizo ambayo tunayo, tufanyie wepesi. Ya Rabbi, usiziache nafsi zetu zikapotoka baada kusha kuziongoa. Ya Rabbi, tuoneshe haki na utuwezeshe kuifuata, na utuoneshe batil na utuwezeshe kuiacha. Wa sallallahu ala sabihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, barakallahu fikum.